Kubwa ilikuwa ni kuanzisha SACCOS ya wanachama wetu. Tumekaa kama uongozi na halmashauri kuu tumekubaliana kwamba bana, lazima tuongeze values kwa wanachama wetu. Kuongeza values ni jinsi ya kuweza kuwasaidia hata wale wenye uchumi wa chini kuweza siku moja kuona umuhimu wa kuwa sehemu ya tasnia hii, na tumepata baraka za AGM kwamba tuanzishe SACCOS na tumeshaanza utaratibu wa usajili na ni muda wa kuinvite wanachama. Kawaida TAFA inakuwa na members wenye vitambulisho vya TAFA takriban 12,000. Hizi numbers ni kubwa sana. Hawa watu wakitengenezewa mazingira mazuri wanaweza wakawa na ushirikiano wao wa kisheria kwa ajili ya kujikuza uchumi binafsi binafsi pamoja na makampuni yao. Lakini ajenda nyingine ya tatu ilikuwa ni kupitisha kima cha chini cha gharama za uwakala wa forodha. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, sekta ya uwakala wa forodha, logistics and transport, kipindi cha Uviko 19 imepanda thamani sana, kwa sababu ndio sekta pekee ambaye iliweza kusimama imara na kuendelea kufanya kazi regardless COVID-19, kwa sababu madawa, PPEs, vyakula, chanjo zilikuwa ni lazima zisafirishwe. Kwa hiyo watu wetu wamekuwa kazini regardless threat ya maradhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo values zimeongezeka sana. Tukasema ni kwa nini sasa tusiongezee values wanachama wetu? Wanachama wetu kuna baadhi ambao wakifanya kazi wanalipwa shilingi 50,000 kwa container, wengine wanalipwa 30,000, wengine laki. Kwa hiyo ilikuwa hakuna regulation. Kwa hiyo tumeandaa tariff rates ambazo tutatumia kama benchmark. Tutakwenda kuzisajili kwa regulators wetu wawili, ambaye mmoja ni TASAC na mwingine ni mamlaka ya mapato, kitengo cha kodi za ndani. Zikishapata baraka za kule zitaanza kuwa enforced. Tunataka ikiwezekana, kama tutamaliza taratibu wote vizuri, tarehe 1 mwezi wa 6 tuanze kuimplement hizi minimum agency fee kuweza kurudisha heshima kwenye tasnia. Na hili pia kitawasaidia mamlaka ya mapato kukusanya kodi zaidi, kwa sababu itakuwa na controls ambazo utahitajika kutoa risiti ya EFD ulivyomchaji mteja wakati unamfanyia huduma. Risiti zile mara nyingi zilikuwa ni kificho ambazo pia serikali inapoteza mapato. Watu wengi wanakuwa hawaabidi na takwa hili la serikali. Sisi kama TAFA, ili kuendelea kuweka mahusiano yetu mazuri na heshima kwa serikali iliyotuamini kukusanya kodi kwa niaba yao, ni lazima tuwe mfano bora kwenye kudhibiti watu ambao wanakwepa kodi. Ni jukumu letu, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ambaye amekuwa ni chachu kubwa ya mabadiliko kwenye sekta ya binafsi na jinsi pia ya kuihusisha sekta binafsi na serikali yake ya awamu ya 6. Kwa kusema haya, nichukue nafasi pia kuwashukuru wanachama wangu wote ambao wameona kuna umuhimu wa kuacha shughuli zao na kuweza kuja tujadili mambo ya maendeleo ya chama chetu pamoja kwa ajili ya kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja kwenye kampuni mwanachama, lakini pia na uchumi wa taifa kwa ujumla. Asanteni sana.
Ya tulikuwepo hapa leo kwenye mkutano huu maalum wa TAFA. Tulikuwa na ajenda mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuchagua bodi ya wadhamini ya chama chetu cha TAFA, lakini vile vile tulikuwa tunapitisha taarifu. Taarifu ni zile bei ambazo tunawachaji wateja wetu. Tulikuwa tunafanya marekebisho ili ziendane na soko na ziendane na matakwa ya wakati. Kwa tumekuwa na mkutano mzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama.
Kwa hiyo jamii ama taifa litegemee nini sasa baada ya mkutano huu?
Ni maboresho. Unajua, sisi mawakala wa forodha, sisi tunatambulika kama mawakala wa forodha, ni kiungo muhimu sana kwenye biashara. Kuna msemo unasema kwamba bandari ni lango la biashara, ndio mwanzo wa biashara inapofanyika. Kwa hiyo sisi kama mawakala wa forodha ni wadau muhimu sana kwenye kuboresha hiyo biashara.
Sijawahi. Nimeelewa vizuri.
Kwa hiyo mambo ambayo tumeyafanya leo yataleta ufanisi kwenye kazi zetu sisi, na huo ufanisi utaboresha zaidi biashara kwa ujumla wake. Kwa hiyo Watanzania wategemee huduma bora za mawakala wa forodha, ufanisi na maboresho zaidi kwenye biashara kwa ujumla kwa nchi yetu, na itasaidia kwenye ukuaji wa uchumi na mambo mengine ambayo ni faida kwa nchi na jamii yetu.
Jambo mkutano wa leo umekuwa manufaa makubwa sana kwetu kwa sababu kufungulia njia, kwa sababu hii ni in fact issue ya Tariffs, hizi bei elekezi kutoka TAFA zitatusaidia sana sisi wengine, kwa sababu kuna makampuni mengi yanachaji sana rate za chini, lakini kwa hii mwongozo ambao tumepitisha leo utatusaidia kufanya kazi zetu kwa ufanisi na tutapata manufaa zaidi. Hata TRA wenyewe watapata faida zaidi, kwa sababu watapata kodi zaidi kupitia hizo agency fee ambazo tumepata leo, tumepitishwa leo kama agency, yani agency elekezi, kwamba TRA watakusanya kodi kwa kufuata zile rate ambazo tumepitisha leo. Na nafikiri pia itasaidia sana kwa sababu pia zile taasisi nyingine za serikali, NSSF, Workers Compensation Fund ambazo zinalipa na wafanyakazi ambao wako watalipwa zaidi kwa sababu itakuwa inaweka mtambua zaidi kodi kama hiyo. Mengine labda niseme tuliopitisha ambayo kusaidia pia ni kuhusu uchaguzi wa hiyo inaitwa, tumechagua hiyo bodi hiyo, wajumbe wa bodi ya inaitwa bodi
Board of Trustees ya TAFA.
Board of Trustees ilikuwa haipo muda mrefu, na kile ni chombo ambacho kitasimamia TAFA kuelekeza njia sahihi ya kuendea na kutusaidia kwenye uchaguzi ambao unaendelea kufanyika mwezi wa 8 kupata viongozi wa TAFA ambao ni makini. Na pia tumezungumzia swala la SACCOS ya TAFA ambayo ni chombo kizuri, kitasaidia wanachama wetu, kitasaidia sisi wenyewe wanachama kupata mitaji kule kwenye SACCOS, kupata wafanyakazi wetu kupata mitaji ili kuweza kuendeleza maisha yao yawe bora zaidi.